Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, ebana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview. Nafahamu kabisa utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho hapo nyuma nilikuwa nimekusogezea. Ilikuwa ni story ambayo inamhusu dada Aisha pamoja na mdogo wake Mayasa, ambapo Aisha alilalamika kwamba ameibiwa mume na mdogo wake Mayasa, yani mdogo wake ambaye kabisa wamezaliwa mama mmoja baba mmoja. Kuna malalamiko yake ambayo alikuwa ameyazungumza. Of course kama ulikuwa unafuatilia hili jambo utakuwa unafahamu hiyo story mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Nikakwambia kwamba kuna ulazima kabisa kumtafuta hadi mama yao mzazi, amini kwamba mama mkwe wa Mudi, kwa sababu kwa mazungumzo ya Aisha alilalamika kwamba mama yake ni miongoni mwa mtu ambaye anamsapoti Mayasa, kwamba anaona kwamba ni sahihi Mayasa kumchukulia mume dada yake. Lakini pia tulizungumza na mdogo wa Aisha, mdogo wake wa mwisho, pia yeye alilani hiki kitendo na kusema kwamba mama ndiyo chanzo. Sasa tukaona kuna umuhimu kabisa kuweza kumtafuta mama yao mzazi, mama wa Aisha pamoja na Mayasa. Kwa nini kwa upande wake yeye amebariki hili jambo? Kuna familia kuna jambo gani? Kwa sababu ni jambo la ajabu mama kuto kuwakalisha watoto zake na kuwapa kuwasuta kwa namna ambavyo hili jambo wameliendesha, imetokea mpaka ameweza kubariki hili jambo. Kwa hiyo tuko hapa nyumbani kabisa kwa mama Aisha, lakini pia tuko nyumbani kwa mama Mayasa. Hapa ndo ukweni kwa mzee Mudi ambaye amemchanganya dada pamoja na mdogo wake. Tuko hapa tunajaribu kupata busara za huyu mama, tuone hii jambo kwa nini yeye kwa upande wake alilibariki. Mama kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama tu.
Habari za huko mlikotoka?
Tutokako huko sisi wazima, sijajua kwa hapa.
Si hapa tuko poa kabisa, wote wazima.
Okay.
Hatujambo wote.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye anakutazama hapa, wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Okay. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kwamba hapa nimekutana na mama Aisha na mama Mayasa.
Ndiyo kabisa.
Okay.
Mimi ndo mama Aisha na mimi ndo mama Mayasa.
Ongera kwanza, umezaa mabinti wazuri kabisa.
Na mimi mwenyewe si mzuri. Mimi mwenyewe mzuri, lazima nitoe vizuri.
Eti?
Sasa je?
Au umelisi kwa babao?
Wamenilisi mimi mwenyewe mama yao. Si unaniona nilivyo? Mimi mwenyewe pambe, lazima na wanangu wawe pambe.
Okay.
Sasa je?
Okay, sawa. Nataka nifahamu, tuanzie hapa. Aisha na Mayasa, kwa sababu ndo watu ambao wameleta tafrani kiasi kwamba tumekuja hapa kukufuata yetu tusikilize hili jambo kwa upande wako umelichukua vipi. Tuanze kumzungumzia huyu Aisha, mtoto wako wa kwanza. Ni binti wa namna gani?
Binti wa namna gani vipi?
Yaani kwa maana kwamba kwenye makuzi, tabia yake, ni yuko vipi yani? Kwa sababu kila mtoto ana namna yake.
Mwanangu ana shida, kakua vizuri tu na yupo vizuri. Ana shida, nimemlea vizuri mpaka kakua mpaka kaenda kwa mume. Hana shida. Si Aisha, hana shida.
Na Mayasa
Mayasa naye yupo, yeye kakaa kasoma kamaliza kaenda kukaa kwa dada yake. Kakaa kwa dada yake. Basi Mungu kaleta heri naye kaolewa huko huko na shemeji yake.
sasa ndo waolewe sehemu moja.
Kutokana na uzembe wa dada yake. Kwa sababu dada mtu kaolewa. Kaja akafungiwa pamvu hapa siku nyingi tu, katolewa barua kwanza kafungiwa pamvu, tumemwozesha kaenda kwa mume. Kakaa mwaka wa kwanza malalamiko kila siku. Malalamiko kila siku, simfuaji, simpikaji, simfanyaji kitu chochote. Haya, kamchukua mdogo wake enda kukaa naye. Biashara biashara na yeye. Biashara biashara, mume kamweka pembeni. Si umenielewa? Sasa mimi nishachoka malalamiko, amekaa nyumbani kwao. Mume kamchukua yule shemeji ya mtu alivyoenda kule, mwanangu mdogo yule Mayasa alivyoenda kwa dada yake, mwanamume tena kageuza kibao kamchukua mdogo wa mtu. Ndio, kampangia chumba naye kakaa huko na mimba kampa kamzalisha mtoto. Mimi nitafanyaje? Nimesema nimechoka uzembe wa mdogo wa mtu kwa sababu wako sehemu moja wote akamna baya. Basi wakae maisha endelee.
Okay, labda kuna watu wengine walitegemea kwamba labda mama unaweza kuwa mkali ukamkana Mayasa ni kwa zile hatua za mwanzo ambazo Aisha alikuwa anakuletea malalamiko kwamba ungemtia discipline huyo Mayasa kwamba bwana, mimi ni mama yako, unachokifanya hiki huu ni uzembe. Kwa nini ukusimamia kama nafasi ya mama kwamba umtie huyu mtoto discipline mpaka ashindwe kutekeleza hili jambo lisingefikia huko?
Yaani babangu unajua kusema. Nimesema mpaka nimefika dakika mwisho. Yaani nimesema mpaka nimechoka. Na unajua mapenzi? Unajua mapenzi?
Nimesema mpaka nimechoka, mapenzi moto moto mpaka mimba wamepeana mpaka wamezaa mtoto. Nitafanyaje? Nitamwambia mwanangu toka kwa mume rudi nyumbani nije kulea mie mimba ya mtu mwingine au nije kulea mtoto wa mtu mwingine? Sio kweli. Wote baba moja mama moja zaini na mume mmoja kaeni ili mradi maisha yaendelee. Mnakula wote, mnafanya mambo yenu yote yanaenda basi. Mimi si mzazi nipo. Sasa na shida gani? Mimi nipo naangalia wao, tatizo nini?
Wale watoto zako hata vitovu vyao unajua umevizika wapi. Kwa hiyo sidhani kama wangeweza wangekusumbua. Huyo Mayasa lazima ungemtia discipline. Kwa nini ukuchukua nafasi ile kama mama kwamba ukemee hili jambo kwamba wewe rudi toka huko kwa dadako njoo hapa nyumbani kwa uzembe ambao umeuanzisha?
Nimesema haya yote nimesema babangu, nimemwambia mwanangu rudi nyumbani. Maana zali maneno ishaanza madogo madogo. Rudi nyumbani. Huyo Mayasa karudi nyumbani hapa. Katoka kwa Aisha karudi nyumbani. Dada mtu kule naye anapata shida hivyo hivyo. Simu nazo si unajua? Si mdanganya vile vile anakaa ndani huko kimya kimya anachati na shemeji yake mpaka katoka mpaka kaama ji kaondoka kanikimbia. Nitamtafutia wapi na yule mtoto wa kike? Sina kwa kumtafutia. Shemeji ya mtu kampangia chumba sio mbali, mtaa wa tatu hapo kati hapo. Chumba huko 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 huko, kumbe ana mimba vile na kumpangia chumba ana mimba tayari. Si unanielewa? Hasa mimba anayo. Mimi mzazi ndio nakusema, nishasema mpaka nimechoka, mpaka familia yangu wote wananisaidia. Nitafanyaje na yule kisha kuwa na mimba? Nitafanyaje? Na unavyojua mwanamume akipenda, nitamfanyaje? Nimemwacha basi. Mazali yule mdogo yule mkubwa hamna shida.
Kuna malalamiko ambayo Aisha ameyazungumza kwamba mama anakushangaa kwamba uko upande wa Mayasa. Yaani akileta hoja zake hapa kushtaki nyumbani kwamba mama mdogo wangu ananifanyia hiki, wewe uko upande wa Mayasa kutokana na hela hela hizi ndogo ndogo ambazo Mayasa anakupatia. Hii jambo linakuwa kiasi gani?
Hapana, mimi yule mwanangu. Sasa akija akiniletea hela ya kula mimi nitaikataa. Anakuja bi mkubwa yeye 2000 hapo kula, mimi nakula. Sasa mimi nitakataa kula na mimi mzazi nimezaa. Kwa sababu yeye mkono wake mgumu, basi avona mwenzie ananiletea chakula yeye anikatalie mimi nisicheke na yule nisiongee na yule. Sio kweli. Wote wanangu kama makosa kayafanya yeye. Kama kusema tumesema, mimi na ndugu zangu na familia tumesema, nimemuonya sana mwanangu. Hiyo tabia sio nzuri. Kwanza mjali mumeo. Kila kitu anamwachia mdogo wake. Fua viatu, fua nguo za shemeji yako, mpikie shemeji yako chakula, mpaka neti ya chumbani kwake katoe Mayasa. Hivyo sheria kweli? Unamkabidhi nini na yule ndugu yako? Na wanangu nimewazaa. Ukiangalia kama mimi mama yao wote nimewazaa. Sasa shemeji ya mtu utamu umemnogea karudi kwa mdogo, ananilalamikia mimi, mimi nifanyeje? Si nimwambia mrudishe nyumbani, kamrudisha nyumbani, Mayasa karudi nyumbani. Kakaa hapa nyumbani. Kumbe mapenzi moto moto, namba za simu ushapeana. Mimi nitafanyaje? Nitamfuatilia anakokwenda. Nimechemka. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa mpaka hivyo sasa hivi bwana yule, bibi yule wako pamoja na mtoto amezaa.
Okay, hii aibu imekuwa kubwa sana mtaani, minong'ono imekuwa mingi, mingi sana. Naamini kuna namna ambavyo huku mtaani majirani wanakunyoshea vidole kwamba yule mama ameshinda kuwadhibiti watoto zake. Hili jambo limekuathiri kiasi gani huku mtaani jinsi ambavyo unaishi na ni majirani zako hapa?
Mimi majirani zangu naishi nao kwa na wamesema. Sio kidogo, wamesema kweli kweli, wamenionyesha vidole mpaka wamechoka. Mimi sijali na sina habari. Watoto wangu na wanakuja wote. Kwani kuna sokuja? Leo akija Mayasa kesho atakuja yule. Japokuwa nalalamika ndio. Sasa nitafanyaje? Na jambo lishatokea. Wanasema wananyosha vidole, wamesema mpaka wamechoka wenyewe. Mimi nipo. Sikondi wala nini, nalizidi kunenepa.
Okay, sawa. Kama mama sasa, jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba watoto wake wanakaa vizuri kwenye familia, migogoro kama hii hapo lazima tufanye nini? Tuhakikishe kwamba haipo. Kuna wajomba zake, baba zake wadogo, ulivyowahusisha hili jambo wenyewe, uamuzi wao ulikuwa ni upi?
Nakwambiaje, unajua ugomvi wa wasichana, kwa sababu wale bado wasichana, kila mtu ana bifu lake. Wazazi kama wazazi wamewaita kaka zangu, baba zao wadogo wamewaita hapa chini, wamekaa kikao, wameongelesha, wameshikana mikono, maneno yameisha. Lakini bado unajua ugomvi wa pembeni hawawezi kukubali, wakikutana hivyo hivyo hakuliki hakuchekeki, vurugu moja kwa moja. Sasa mimi nitafanyaje? Yaani kama wewe ungefanyaje? Hebu niambie. Maana ndo swala lishatokea vile. Tushakaa kikao na familia, wajomba zao, baba zao wadogo, na mwanamume asikii. Mwanamume naye asikii.
Okay, sawa. Kuna taarifa kwamba Mudi ambaye ni mkweo anakaa na shemeji yake. Of course sisi tunaweza tukamuita ni shemeji yake, japo yeye kuna tetesi kwamba anasema kwamba yule ndo ni mke mdogo. Sisi tunasema kwamba anakaa na shemeji yake.
Na shemeji yake ndio.
Na kuna taarifa kwamba Yuko karibuni hapa kuleta mahari tena aishi na shemeji yake. Ili bi mkubwa likifika hapa nyumbani utalipokea? Utapokea mali ya Mudi tena aje kuoa nani mdogo mtu, aje kuoa msichana mwingine tena hapa hapa nyumbani?
Hilo swala hapa kwangu litakuwa sio. Watafute waende kama kwa baba zao au kwa nani. Hapa kwangu hilo swala mimi silitaki. Hapa hilo swala kwangu mimi litakuwa halifiki hapa, kama kwa baba zao, kwa wajomba zao wataenda kufanyia huko mambo yao.
Wewe utaki.
Mimi sitaki hapa.
Sawa. Hebu tumzungumzie kidogo huyu Mudi kwa sababu kwa jambo alilolifanya, of course hata wewe amekutia aibu japo ni mkweo lakini kakuzalilisha.
Tena kanizalilisha kweli kabisa.
Hivi Mudi unamzungumziaje? Ni mkwe wako ni mtu aina gani?
Da, ni mkuu wangu hivyo hivyo yupo tu. Mimi hata si yani da hata akwambia sina labda sijui mwenyewe mumuite mumuoji naye mumuulize. Aseme anachokiona. Maana mimi kama Mudi nishasema naye, wanangu nishasema nao, nimechoka. Labda mumuite yeye mumuulize naye anasemaje. Au alijifikiria nini mpaka akafanya vitu kama vile.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba labda hili jambo limefanyika kidogo kishirikina, kwamba kuna mbinu za waganga zimetumika hapa. Imani yako kuhusiana na hili jambo liko vipi bi mkubwa? Kwamba unahisi kwamba kuna mbinu za kiganga ambazo zimetumika, maybe Mayasa amepiga tunguli kidogo?
Labda si huyo Mudi awaloge wote. Labda Mudi awaloge wote. Kwa sababu haiwezekani labda Mayasa, sijui kama Mayasa akatumia sehemu kaenda sehemu labda akafanya uchawi. Hakuna, labda Mudi kwa sababu katembea na mdogo wa mtu na dada mtu katoka kaenda kutembea na mdogo wa mtu. Labda yeye ndo akafanya uchawi. Afanye wote wawe lao moja. Lakini hata hivyo haiwezekani. Sijaelewa bado. Yaani sijajua ilikuwaje kuwaje Mudi kama kaenda kwa waganga au Mayasa kaenda kwa waganga. Sijajua.
Okay, sawa. Mambo mengi yamezungumzwa na watu, hiki kisa wanakifuatia kiukaribu sana. Maybe tunaweza tukapata hapa busara zako bi mkubwa, au sio? Mpaka hili jambo limetokea, labda kuna uzembe fulani hivi umefanyika. Hivi labda ni uzembe gani ambao mwanamke anaweza akaufanya kiasi kwamba akaweza kuipoteza ndoa yake, mwanaume akaenda kwa mwanamke mwingine?
Uzembe, yani mtoto wa kike ukiwa na mume anatakiwa utii vigezo na masharti vya mume ndani. Mume anatakiwa ana mambo mengi ya kumtendea, au sio? Sasa wewe usiku umekucha, mume anaenda kazini asubuhi. Anatakiwa umwandae na kila kitu. Ujue nguo ya mume iko wapi, ujue mume anakunywa chai asubuhi, ujue yani umzoeshe hivyo. Ujue mume akirudi anakula nini, ujue anavaa nini, ujue sasa yeye yule kila kitu alikuwa kamwegemea mdogo wake usiku ukicha, mwekee chai shemeji yako. Yule ndo anahangaika anampikia chai shemeji yake anamwandalia. Viatu vya shemeji yako umevifuta. Umeona mume anaangalia yale yote. Anachukua viatu mdogo wa mtu. Soksi za shemeji jana ulifua umeziweka wapi? Anatafuta soksi anampa shemeji yake. Umepasi shati la shemeji. Anachukua mdogo wa mtu shati anapasi. Yeye ipo ndani kakaa. Kama ndo yuko chooni anaoga, basi mdogo wa mtu anaandaa kila kitu cha mume. Sasa pale mume unamjengea nini? Chakula akirudi jioni mdogo wa mtu amwandalie shemeji yake. Sasa pale shemeji ya mtu anajenga mazingira gani? Huyu kila kitu ananifanyia yeye. Kwani si moyo akawa mke wangu huyu atulie? Bora nimchukue mdogo wa mtu kwa sababu yeye ndo ananitii mimi. Kila kitu ananitimizia yeye. Sasa kwa nini nisikae naye huyu? Anajua boksa yangu imefuliwa, anajua mimi nimekula nini, anajua mimi naenda wapi, ananipokea yeye mizigo. Sasa kwa nini nisidili na huyu? Yaani huyu alikuwa kamkabidhi mwenye kwa uzembe, na hilo swala nilikuwa nasema kila siku. Mwanangu we, mume huyo. Mume mwanangu wewe utapata shida wewe, utalia usoyoyo wewe. Leo anayaona, yale nilikuwa namwambia yote leo anayaona. Anabaki kunilaumu mimi. Mimi ndio nilikuwa nakaa na wewe. Mimi sikukaa nao. Kaolewa kaenda kwa mume wewe, kakaa kaona kazi zake anamchukua mdogo wake na kuja kukaa naye. Sasa yeye ndio alomkabidhi mumewe. Yeye ndio kamkabidhi mdogo wake mume. Kila kitu anamwachia yeye. Sasa pale kilikuwa bado nini? Anafua nguo, anaosha vyombo, anampikia mumewe, anampigia pasi kila kitu. Si bado kulala naye? Kalala naye kampa mimba kazaa naye analaumu mie. Mimi nahusu.
Okay. Sasa kwa busara hizi ambazo bi mkubwa umeziongea, inaonekana hapa ni uzembe wa Aisha ameufanya. Lakini sasa Aisha bana, huyu ndo alikuwa mtoto wako wa kwanza.
Ndio.
Tukisema ulikosa kumpa malezi wewe ndo mwenye kosa, tunakusingizia.
Kama nimemlea vizuri, nimemlea mpaka nimemkabidhi mume. Na anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kajiona sasa hivi pambe, maisha mazuri, hela anayo, anaona ngoja nitumie nini? Pesa. Kumbe sio. Mimi mama yake nimekaa na nina hela chafu, sina shida, sitaki mfanya kazi, sitaki ndugu yote aje kumfulia mume. Kwanza kitendo cha mume wangu kufuliwa nguo na mtu kwangu sio. Nafua mwenyewe, mume wangu nampasia mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe cha mume wangu. Inahusu mimi nimkabidhi eti nikamchukue mdogo wangu si kijijini, si mtoto wa shangazi yangu, sina nije kukaa naye amhudumie mume wangu. Sio kweli hilo swala kwangu. Na ndio maana nilikuwa namkataza mwanangu. Yeye anajifanya anajua sana mashauzi yamemzidi. Unajua mashauzi yakizidi ukianguka uokotwe.
Mashauzi akikuzidi, ukianguka chini barabarani mtu akuokoti, anakujua wewe umezidi mashauzi. Ndio kilichomkuta Aisha. Kama kusema nimesema kweli kweli, mimi ndo mzazi na mimi ndo nilomlea na sikumlea hivyo. Ni mwenyewe mamake na miaka karibu 24, 25 kwenye ndoa na hata siku moja. Sasa yeye sasa hivi analia uso wewe. Mwanangu ndio nimemzaa mwenyewe, lakini aliyokuwa anayafanya sijayapenda. Japokuwa ananilaumu, oh mama anampendelea, sio kweli. Sio kama napendelea wote watoto wangu ni watu kwenye kinena changu. Si ndio?
Mayasa si anakuja kuja na viela hela hapa ndo vinakupagawisha mama.
Aka sio vinanipagawisha viela. Yule mwanangu akija nikinipa mimi napokea. Ndio.
Sasa ndo za Aisha zinakuwa ndogo hizo.
Hata kama ndogo yule mwanangu akija naye Aisha akija akinipa hicho hicho ndo napokea. Si ndo kanipa mwanangu? Napokea, na mwenzie akija akinipa napokea.
Aisha akija hapa akitoa 1000, Mayasa akifika hapa akitoa 8000, 5000, unamthamini wa 5000.
Hamna, kila mtu alichojaliwa bwana. Yeye kajaliwa 1000 akinipa nachukua, na yule kaja na 15,000 akinipa nachukua. Sina hata shida.
Hauoni kama wajukuu zako sasa watakuja kukushangaa kwamba huyu bibi bana huyu mbona kulisimamia hili jambo limetokeje kwamba baba amekuja kuzaa na mama mdogo.
Wanishangae mimi sasa?
Wajukuu sasa tunaona kwamba bibi akusimamia show, bibi akuilinda vizuri familia.
Labda nife, lakini nikiwa hai nitawaambia kabisa kilichojiri. Nife nakwambia, au mdomo niwe sina, lakini nitawaelekeza jinsi ilivyokuwa. Hawawezi kunishangaa mimi. Mimi sijalala na baba yao. Mimi nimelala na babu yao, na siku mume wangu hajatafuta mke mwingine na hakutembea na mtu yoyote. Kwa hiyo ndo nitawaelekeza. Kama hao watawaambia nyie mama yenu alikuwa mzembe, kama hao nitawaambia mama yenu nyie ndo alikuwa hatari hatari kwa baba yenu.
Okay. Na ndio maana Aisha alizungumza kwamba bi mkubwa ni mkali. Inaonekana kweli labda ni mkali mama, mtoto wako mkubwa anakuogopa na hivi hata hakupi hela. Kuna ukweli kwamba wewe ni mkali?
Ah, mimi sio mkali. Yeye ananiona mimi mkali kutokana na vitendo vyake anavyovifanya, ninavyomsema yeye ananiona mimi mkali. Umeniona? Yaani yeye ana makosa, anakosea. Kwa hiyo vile ninavyomsema anaona mimi mkali, sio mkali, nilikuwa namuelekeza mwanangu, maisha sio hivyo. Yaani kila kitu, kwa sababu mdogo wake anakuja ananilalamikia kila siku, mama, yaani mimi kwa dada mpaka anachoka kukaa. Ukikaa basi kila kitu utakifanya wewe kama mfanyakazi. Nikamwambia kwa nini? Akanielekeza vyote, ikabidi nimuite mwanangu nimuelekeze na yeye. Aisha hivi na hivi na hivi na hivi. Sio maisha mwanangu, yule mdogo wako unakaa naye. Lakini sio unamkabidhi kila kitu kwa mumeo. Sio vizuri. Unajua utakapokuendea unaweza ukalia wewe. Oh, sijui nini, analalamika, unajua naye anajifanya anaona mimi kama namfundisha ujeuri yule, mradi asimsaidie dadake kazi. Kumbe mimi mkubwa najua nini kinaendelea na jinsi walivyo. Maana wanangu wameumbika, wako vizuri. Ndani ya nyumba mwanamume akiona kama vile lazima ataita mitamaa. Sasa yule ukimwambia anaona kama vile namkataza mwanangu asifanye kazi kwake, sio nini, nikamwambia haya kaeni, lakini utakuja kunambia. Mimi mkubwa naona na utakuja kunambia. Leo tena nalalamika. Si nilikwambia? Sasa mimi hawezi kunikasirikia wakati nishamwambia siku nyingi.
Okay. Sawa, nataka nifahamu hili hapa, sawa. Mudi kuna namna fulani hivi ambayo ameonyesha tabia kwamba si mwanaume sahihi, kwa sababu hatuwezi jua na tuombee huko mbele nini kitatokea, lakini kunaonekana kabisa kuna dalili kwamba hata Mayasa pia atakuja kuulizwa na huyu Mudi. Kama mama, kuna namna yote ambayo umemshauri Mayasa kwamba bwana huyu sio mwanaume, amemfanyia hivi dadako, kuna siku anaweza kaja kukufanyia hili jambo?
Ah, mimi nimemwambia mwanangu, sio na wewe umemtendea mwenzio hivyo, na wewe kesho kesho kutwa wewe anaweza akaja kufanyia ubaya, akakuchenjia. Akaniambia mimi najipanga. Itakakofikia basi. Mimi najipanga mwenyewe na maisha. Kwa hiyo nitajua atakakofikia muda akiamua mimi kunifanyia hivi basi hivyo hivyo.
Okay. Majirani mtaani wanakuona wewe mzembe kutokana na hiki ambacho kimetokea. Una lipi la kuambia watu ambao wanakuona wewe mzembe, mama ambaye au kuimanage vizuri familia yako hadi jambo limetokea?
Majirani mimi wananiona mzembe na wanajua jinsi nilivyokaa na familia yangu. Na kila siku wanasikia waliokuwa karibuni hapa wanajua ninachokisema ninavyogombana na wanangu. Hawawezi kuniona mzembe. Lakini wasioelewa waliokuwa mbali wanasema mama mtu mzembe kawaacha watoto mpaka wametembea na mume mmoja, wamezaa na mume mmoja, kwa sababu usilolijua usikuagize. Wao hawajui mengine yanayoendelea. Walichokuwa wanafanyia hawajui. Shauri yao watabaki wao na kusema tu. Waseme, lakini mimi ndio mzazi na mimi ndio najua mwanzo mpaka mwisho, na wao wenyewe wanajua. Wanaojua hapa karibuni majumba haya mawili matatu hapa karibuni wanasikia ugomvi na wanaojua vizuri. Hawawezi kunisema na wanajua mzembe nani.
Aisha, baada ya kutokea hili jambo lote, of course jamii lazima ikunyoshewe vidole ikuone kwamba kuna namna fulani ambavyo umefeli. Naamini kama mzazi kuna namna ambayo unataka hili jambo ulisawazishe na matatizo yaishe kwenye familia yako, utulivu urudi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa mpango wako sasa ambao umepanga, una namna gani ambao unafanya saizi kumsaidia mtoto wako mkubwa Aisha ambaye analalamika kwamba ameibiwa mume na maisha sasa yamekuwa magumu?
Yaani mimi sasa hivi nilichokifanya babangu, nimeongea na ndugu zangu, wajomba, kaka zangu. Nimeongea na baba zao wadogo, baba zao wakubwa. Tumeongea sana, hivi vikao vimeshindikana. Kwa hiyo sasa hivi tunamsubiri babu yao aje. Akishakuja sasa ndio tunakaa hicho kikao cha mwisho tujue hili swala litaishaje. Tujue kama tutahangaikia tena huko kwenye masuala mengine, ili mradi tujue Mudi tunafanyaje. Hata sijaelewa mpaka waje hao babu zao na ndugu zao wengine, ili mradi tuje kukaa tujue hili swala linaishia wapi.
Mfano labda kuna masuala ya mila huko kwenu, maybe labda kikao kikikalika, kuna namna yote ya adhabu ya kimila Mudi anaweza akaipata, huenda akigoma kuachana na Mayasa, ama Mayasa pia akigoma kuachana na Mudi, kwamba kuna masuala ya kimila anaweza akafanyika.
Mila inaweza ikafanyika. Tunaweza tukafanya mila, ili mradi Mudi amwache yule akae na yule Aisha, na hata hivyo itakuwa ngumu kwa sababu sasa yule itabidi apate shida na mtoto. Nani atamlea mtoto? Waje tu hicho kikao kikalike tujue kitakuwaje. Sasa hata masuala ya kimila tukikaa, si itabidi Mudi amwache mmoja akae na yule mwingine. Sasa yule ataishije?
Si upo bibi bado una nguvu hapa.
Aka bibi na nguvu ndo lile mtoto wa mtu. Kwani mimi mayai yameisha, nimekula kwenye chips mayai. Sina uwezo na mimi wa kukaa nitake nizae nile mtoto wangu.
Kwa sasa hizi hautaki kulea mtoto.
Kasaki kula mtoto wa mtu, kila mtu alee mwanawe. Mwana kulitafuta mwana kulipata, kalitafuta kalipata, basi atalimaliza mwenyewe. Mimi nasubiri wakubwa tu waje tujue tunavyomaliza, tunamaliza vipi. Lakini kuliamua peke yangu tena kwa sasa hivi nimechoka, na ndugu tumekaa tumeongea mpaka basi. Labda huyo mkubwa atakayekuja alotutangulia wote, basi yeye ndo atajua fanyeje. Au tujue itakapoishia wapi.
Sawa, bana mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukitutazama kuanzia mwanzo wa story mpaka hapa ambapo tumefikia. Umesikia ahadi ya bi mkubwa ambayo ameisema hapa kwamba wanamsubiria babu yao ili aweze kufanya utaratibu wa kuzungumza na wajukuu zake, kama kuna namna yote ya kimila ambayo inaweza ikafanyika basi iweze kufanyika ili iweze kulitatua hili jambo. Umekuwa na mtazamo gani baada ya kumsikiliza Mama Mayasa, Mama Aisha, kutokana na kitu ambacho amekizungumza kutokana na sakata hili ambalo watoto wake wamefanyiana? Umekuwa na mtazamo gani? Basi shuka kwenye comment section, drop comment yako. Sisi hatuna ziada. Mpaka wakati mwingine tutakusogezea hiki kisa kwa details zingine, kwa sababu bado tunamtafuta Mudi, mume wa Aisha ambaye ameamua kuhamia sasa kwa mdogo wa Aisha ambaye ni Mayasa, au sio? Umekuwa na mtazamo gani? Shuka kwenye comment section, drop comment yako.